Zaidi ya familia 300 wadi ya Kakola, kaunti ndogo ya Nyando, wameomba usaidizi kwa serikali ya kaunti ya Kisumu baada ya nyumba zao kufurika maji. Kingo za mto Nyando zilipasuka baada ya mvua iliyonyesha usiku wa kuamkia leo, baadhi ya familia zikitafuta makao ya muda kwenye shule na zahanati. Na katika kaunti ya Mombasa, idara ya hali ya anga imeweza kuwashauri wakazi kuhamia maeneo ya juu, kiwango cha maji katika bahari Hindi kitarajiwa kuongezeka zaidi. Frida Okachi na taarifa hii.
Peter Oyo ni mkazi wa kijiji cha Mbega, Nyando, kaunti ya Kisumu, anasononeka. Anahesabu hasara kubwa baada ya hati binafsi na chakula kuharibiwa. Anaiomba serikali ya kaunti ya Kisumu kuzikarabati kingo za mto Nyando.
Vitu yangu yote imeenda na maji, watoto wamekuwa wagonjwa, wengine wako hospitali, wengine wako kwa nyumba na ni wagonjwa. Sasa naomba serikali akuja malizia sisi hii maji.
Shughuli za biashara pia zimeathirika, wahudumu wa bodaboda wakishindwa kusafirisha wateja wao kwenda sokoni. Aidha, mwakilishi wa eneo hilo ameilaumu serikali ya kaunti kwa kukosa kutumia pesa za ziada kukabiliana na mafuriko na janga hili la kibinadamu.
Tangu tupitishe supplementary budget mpaka county government ikakuja ikatuambia kama assembly, pitisheni 30 million ikuje isaidie disaster, pitisheni 50 million ikuje isaidie emergency. Mpaka wa sasa nashangaa.
Kwingineko, watabiri wa hali ya anga wamesema kiwango cha maji katika bara Hindi kinatarajiwa kupanda kutokana na mvua inayoendelea. Wafanyabiashara wa pwani wakihofia mawimbi makubwa ambayo tayari yamelemaza biashara zao. Lucy ni mmoja wa wakazi wa vijiji vya Vanga na kisiwa cha Wasini karibu na Mashimoni, kaunti ya Kwale.
Tides zikawa hai mpaka kule mahali tunaweka vitu wageni wakae, kumejaa.
Inaripotiwa kuwa upepo mkali ulipiga mawimbi ya bahari Hindi, maji yakawafikia na kujaa majumbani mwao. Hali hii imesababisha maafisa wa usalama baharini kuwazuia wakazi kuogelea, watoto wakiogelea kando ya nyumba zao wanapoishi.
Imefika 4.2, leo ni siku ya tatu. So tide ikiwa juu inabidi tutoe watu na mapema tupunguze hatari baharini.
Frida Okachi, NTV.